Marekani ni miongoni mwa mataifa yanayotumia pesa nyingi kama bajeti kwa ajili ya usalama wa watu pamoja na viongozi wake. Teknolojia ya hali ya juu ilitumika kujenga makazi ya rais White House, kuunda ndege aina ya Air Force One, helikopta aina ya Marine One na magari maalum kwa ajili ya kuhakikisha rais na viongozi wa ngazi ya juu wanabaki salama endapo watakabiliwa na hali yoyote ya hatari. Leo napenda nikujuze kwa undani juu ya Cardialic Limosin, moja ya magari ya kifahari sana duniani yaliyotumia mabilioni ya dola za Marekani pamoja na teknolojia ya hali ya juu ambayo huiwezesha kugeuka silaha ya vita inapokabiliwa na mashambulizi kutoka angani au ardhini. Gari hili huwa na mfumo maalum wa kamera zinazomsaidia dereva kuona awapo gizani, gesi ya machozi inayotumika endapo litazungukwa na idadi kubwa ya maadui, pamoja na mfumo wa bunduki kwa ajili ya kushambulia na kujihami. Kabla ya kuonekana mwaka 2009 likimbeba Barack Obama, kampuni ya General Motors ilitumia zaidi ya muda wa miaka 8 na kiasi cha dola milioni 1.5 kuliunda ikitumia teknolojia iliyohifadhiwa kwa usiri mkubwa. Kwa nje huonekana kama gari la kawaida sana, lakini uzito wake hufikia tani 9 au zaidi, ambapo huendeshwa na mlinzi maalum wa rais aliyepata mafunzo ya hali ya juu ili kukabiliana na hatari yoyote na kuhakikisha usalama wa rais. Vyanzo mbalimbali vya habari vimeonyesha kuwa hili ni moja ya gari salama zaidi duniani kwa kuwa na vifaa vya kisasa vinavyomwezesha rais kufanya majukumu kama awapo ndani ya ikulu ya White House, pamoja na kutumiwa kama kituo cha kuamuru mabomu hatari ya nyuklia yanayoweza kushambulia eneo lolote duniani kwa ruhusa ya rais. Mwaka 2018 Donald Trump aliendelea kutumia gari hili kama rais wa 45 wa Marekani kwa kuwa lilifanyiwa maboresho kadhaa yaliyomwezesha kuwasiliana moja kwa moja na Wizara ya Ulinzi kwa njia ya satellite, kufanya majukumu muhimu kupitia mtandao wa internet na kuongoza shughuli zote za nchi akishirikiana na makamu wa rais kutoka ikulu ya White House. Bodi lake limeundwa kwa chuma ngumu chenye unene wa sentimita 13 inayozuia madhara ya silaha nzito za kivita kama risasi au mabomu, ambapo milango huwa na unene unaofikia sentimita 20, ikiwa sawa kabisa na unene wa milango iliyopo katika ndege aina ya Boeing 757. Lengo likiwa kuzuia gesi za sumu pamoja na madhara yatokanayo na silaha za kemikali. Tofauti kabisa na magari mengine, gari hili huweza kutembea umbali wa kilomita kadhaa kwa msaada wa rimu za chuma, ambapo huwa mbadala iwapo tairi litapata pancha au kupasuka. Tanki lake la mafuta hufunikwa vizuri kwa chuma kinachozuia risasi kuingia na hujazwa hewa maalum inayozuia mlipuko iwapo litashambuliwa. Wakati wote gari hili hubeba shehena ya kutosha ya vifaa vya dharura kama madawa, gesi ya oksijeni, mitungi maalum kwa ajili ya kuzima moto na chupa za damu, vifaa vinavyotumika kuhakikisha usalama wa rais iwapo itatokea hali ya hatari. Kwa leo nimefika mwisho wa makala hii na ningependa niendelee kukujuza zaidi na zaidi. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele utakuwa umenipa fursa hiyo. Naitwa John Paulo. Nikutakie siku njema.